Kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo leo Juni 14, 2022 imewasilishwa bajeti kuu ya serikali ikiwa ni mapendekezo makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022-2023, ambapo Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amepata wasaa wa kuweza kuwasilisha hotuba hiyo bungeni jijini Dodoma, na mengi yamezungumzwa, vipaumbele katika sekta na maeneo mbalimbali, ambapo hotuba hiyo imesheheni mambo kemkem yanayowahusu wa Tanzania kwa maslahi ya Watanzania wa taifa la Tanzania kwa ujumla. Sisi tupo hapa kujuza kila kitu ambacho kinaendelea na zaidi kuweza kuzungumza na baadhi ya wabunge ambao wao wana maoni yao kuhusiana na bajeti kuu ya serikali, kile ambacho wamekisikia na kuweza kukiona bungeni leo hii.
Tulikuwa tunapokea mapendekezo ya serikali kuhusiana na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Tumeweza kuona mikakati mbalimbali walionayo serikali. Mosi, mkakati mmojawapo ambao mimi umenimpress na kama ukienda kutekelezwa ni mzuri, ni mkakati wa kubana matumizi kwa serikali. Tumeona kabisa kwamba kuna fedha nyingi kwa tukitenga na wananchi kwa kupiga kelele kwamba unakuta fedha za matumizi ya kawaida ni nyingi kuliko fedha za maendeleo. Lakini leo tumeona waziri wa fedha kwa mfano ameainisha mkakati mmojawapo ni kupunguza matumizi hasa ni kwenye magari, ambao magari, vipuri na mafuta na the like, kwamba sasa hivi wata cut off kabisa kwa watumishi wa serikali ni wale ambao ni wa juu kabisa. Inawezekana hata kwenye shirika au taasisi au idara ikajikuta na watumishi watatu au watano ambao wamekuwa entitled. Wengine kama watatakikana kupewa magari basi watakopeshwa kama wanavyokopeshwa wabunge, ambapo watawajibika kuweka mafuta yao wenyewe, watatengeneza vipuri wao wenyewe, watakuwa wanapewa tu some cash. Kwa hiyo na ameainisha kabisa kwamba kwa mwaka huu wa fedha itaenda kusave karibia bilioni 500. Ukizungumzia bilioni 500 unaweza kutatua miundombinu hata ya shule, vituo vya afya ambavyo vinajenga milioni 500 maximum kwa bilioni 500, na maana utakuwa na vituo vya afya kadhaa ambavyo vitasaidia kuweza kuhakikisha kwamba hata tunapunguza vifo vya mama wajawazito na watoto. Lakini pia sera nyingine ambayo ya kubana matumizi ambayo imenifurahisha ni kuhakikisha kwamba wana introduce mifumo ya TEHAMA. Tunakuwa na virtual meeting, mikutano ya kupitia kwenye TEHAMA. Yaani kwa mfano sisi wabunge tunaweza kuwa na vikao kule kwenye halmashauri, unaona unakutana na kikao hapa bungeni, unawajibika kusafiri all the way kutoka bungeni hapa Dodoma kilomita 1500 mpaka Tarime. Kwenda tu kuzuia kikao kwa siku moja au mbili, unakuta umetumia zaidi ya milioni 2 ya kwenda na kurudi na vitu vingine. Lakini wakiweka hii mifumo ya TEHAMA na ambao wameonekana kabisa Wizara ya Fedha na wamelink na Wizara ya TEHAMA, waende kwa kweli wakitekeleza hii itakuwa ni nzuri sana. Mimi niko kamati ya budget. Unaona tukiita hizi idara au wizara, wanakuja watu, kwa mfano unaweza ukaita Wizara ya Maliasili, wakatoka TANAPA watu karibia 30 kutoka all the way kutoka Arusha wanakuja hapa. Na ukakuta kama alivyosema, ukakuta wajibu watatu tu. Kwa wale wengine kutoka back bench in case of anything ndio wanakuwa consulted. Ni matumizi mabaya ya rasilimali za fedha za walipa kodi wa Tanzania maskini. Kwa hiyo that nawapa big up sana. Lakini kingine tumeona amesema kwamba katika kuhakikisha kunakuwa na ufanisi kwenye miradi, wanaenda kuhakikisha kwamba wanaongeza fedha kwa kuhakikisha kwamba CAG anafanya kazi, anakuwa na watumishi wengi ili aweze kukagua miradi mbalimbali mingi kuliko ilivyokuwa ikitekeleza hivi sasa. Kwa hiyo nao ni credit ambayo kwa kweli wakienda kuiweka watabana matumizi sana. Lakini pia na ile ya MNE na mengine ambayo wameainisha. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, wameonyesha kwenye sekta mbalimbali wameongeza fedha nyingi sana, sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi na kwingineko. Kama zitaenda kutolewa kweli na kwenda kutumika kwa tija, inaenda kuchochea uchumi wa nchi na kuweka mabadiliko makubwa sana kwa Tanzania wa chini. Kidogo ambacho kwa haraka haraka, kwa sababu nilikuwa tunapitia wakati anasoma una highlight, ambacho kimeniirritate kidogo ni ile viwili. Kingine ni kwenye ile ya serikali za mitaa ambao wamesema zile 10% za own source normally zilikuwa zikienda wanagawanya wanawake 4%, vijana 4% na wenye ulemavu 2%. Lakini sasa hivi umeona wamesema kwamba 5% wanazielekeza kwenye miundombinu ya masoko ya machinga. Mimi hiyo dhana sikubaliani nayo, kwa sababu zile fedha tumezitenga kwa ajili ya kuempower hawa watu, haya makundi maalum. Na of late kuna wazee nao kwa wanaangania waingie kwenye hilo kundi. Sasa ukisema unachukua hizo fedha ambazo kwa ajili ya kuempower ili waweze kufanya miradi mbalimbali, leo unaenda kutengeneza miundombinu, kwangu mimi inani irritate kidogo. Mimi nilikuwa nashauri hii own source ya 10% ibaki vile vile ilivyo. Serikali watafute alternative source nyingine ya kuhakikisha kwamba tunajenga haya miundombinu na masoko kwa ajili ya machinga. Ni jambo zuri sana. Kama juzi kamati ya bajeti ilikuwa hapa Dodoma, tumeona ya machinga complex ya Dodoma, but watafute fedha za maendeleo, wasiingilie zile 10% za own source ambazo tena kwenye halmashauri zingine ni mbinde, hazipatikani kwa mapana yake. Kwa hiyo pia imeniirritate. Lakini nyingine tumeona kwamba pamoja kwamba wamekuja na dhana kwamba wanataka wapunguze, waweze kulinda viwanda vya ndani, lakini kiuhalisia ukiniuliza mimi Matiko, Huwa ni balozi mkuu sana kuhakikisha kwamba tunapunguza mzigo kwenye vifaa vya ujenzi ili Watanzania wengi waweze kuwa na makazi bora. Leo ukiangalia nondo mathalan mwaka jana ilikuwa ni 12,000 mpaka 16,000 mpaka 18,000 tuseme, hii ya milimita 12, lakini leo ukienda kwenye masoko ni 30,000 mpaka 29. Ukiangalia hapa vifaa vya chuma wameongeza kutoka asilimia 25 wameenda asilimia 35. Kwa hiyo ukiongeza asilimia 10 tena kwenye hiyo bidhaa, na maana wanategemea nondo kuanzia Julai iuzwe kwenye asilimia 33, 34, 34, amini kwenye 33, 34. Mtanzania gani ataweza ku afford? Mtanzania gani? Kwa hiyo bidhaa za ujenzi wangekuwa wamefanya assessment ya kutosha. Je, viwanda vya ndani vina suffice kuweza kumiti demand ya Watanzania? Na kama haimiti, ukiweka ushuru mkubwa hivyo kwa viwanda, bidhaa ambazo zinatoka nje, ina maana hauwezi kwenda na ile zana ambayo tunataka tuwe na watu wenye makazi bora, nyumba za kudumu. Kwa hiyo kwenye vifaa vya ujenzi na hilo la asilimia 10 kwa sasa hivi. Mengine zaidi nikapite. Maana unajua wakati wanasoma wanakuwa na peruzi juu kwa juu. Kwa hiyo kwa haraka haraka nimeweza kuona hayo. Lakini ukiona kwa ujumla wake budget, wakienda kwa tukapata mapato kama tunavyotumeainisha vyanzo na vikaenda kwa uhalisia, budget ya mwaka huu ina matumaini zaidi as you compare to ile ya mwaka jana.
Asante sana.
Nakushukuru.